Kama wangepatikana watu angalau kama 10 tu kama wewe, nadhani kwa asilimia kubwa mahitaji ya watu wenye ulemavu yangeweza kutatuliwa.
Kwa kweli na faraja kubwa sana kuona hii kanisa inatujali sisi watu wenye ulemavu.
Nashukuru kwa kunipa zawadi hii. Mungu awabariki.
Mungu akubariki sana. Asante sana.
If I can say thank you. If I can say thank you million times, I cannot finish. I cannot finish. If I can say thank you million times, I cannot finish. I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish.
Shalom mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, tunamtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho Jehovah Wed kwa siku ya leo. Tupo katika maeneo ya Buguruni na siku ya leo tumekuja katika makao makuu ya vyama vya walemavu hapa nchini Tanzania, CHAWATA, na kuna mengi yatakayojiri siku ya leo mahali hapa. Karibu ungana nasi ili uweze kuona ni kitu gani ambacho kitafanyika siku ya leo.
Niwashukuru sana kwamba hiki mnachokifanya inaonyesha upendo kwetu sisi, inaonyesha imani yenu kwetu sisi. Unaona, na imani inatuambia kwamba unapotoa basi Mungu anakubariki, unazidishiwa kwa kile ulichokitoa. Mungu hakuwa mjinga, Mungu si mjinga kumpa mtu uwezo mkubwa na mwingine akampa uwezo wa chini. Maanake ni nini? Ni yule aliyepewa uwezo mkubwa aweze kuwahudumia wale walio chini. Kwa hiyo unachokifanya wewe, yani unafanya kitu sahihi, na hicho Mungu ndicho alichoagiza. Yani sisi hatukufuata wewe, sawa, kwamba sisi bwana, hebu tukutafute, tumtafute nabii, unaona leo aje kwetu sisi atusaidie. Yani wewe mwenyewe tu kwa uono wako wewe mwenyewe, yani Mungu amekuongoza yani kwamba miongoni mwa wahitaji ni watu wenye ulemavu, na Mungu ndivyo anavyoagiza hivyo. Lakini kuna baadhi ya matajiri na watu wenye uwezo, yani pamoja na kujua kwamba hili kundi ni la linahitaji masuala mbalimbali yani, lakini yenyewe yanasubiri mpaka sisi tuwafuate. Unaona, na kwa bahati mbaya hata tukiwafuata, wakifuatwa na watu wenye ulemavu yani, basi hata msaada wao huwa haupatikani. Zaidi nitapata masimango. Simeelewa? Lakini kumbe Mungu anachosema, yule mwenye uwezo aliyempa na nini, ni wajibu wake yeye kumfuata yule asiyekuwa nacho ili akaweza kumsaidia na nini. Kwa hiyo mimi nasema we nabii ulichofanya kwa kweli mimi nimefajirika sana. Yaani nimefajirika sana tena sana. Simeelewa eh? Mimi cha kukulipa wewe au cha kuwalipa nyinyi kwa niaba ya wanachama wangu mimi sina. Isipokuwa mimi nitakachokifanya mimi yani na wanachama wangu yani ni kuwaombea. Kuwaombea Mwenyezi Mungu tu awabariki sana. Kama wangepatikana watu angalau kama 10 tu kama wewe, nadhani kwa asilimia kubwa mahitaji ya watu wenye ulemavu yangeweza kutatuliwa. Kwa hiyo nabii, mimi nabii tena, kwa kweli Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Million times, I cannot finish. I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish.
Jamani, nabii yuko hapa kakaa chini, mimi nisimame hivi? Mwenyekiti na nabii nani mkubwa? Sasa na nauliza tena, hivi nabii na mwenyekiti mkubwa nani? Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Asante sana. Ndugu zanguni, tumekutanika hapa leo hii na naomba nizungumze kwa niaba yenu. Hapa ndiyo makao makuu ya Chama cha Walemavu Tanzania, kwa kifupi CHAWATA. Sasa tumepata ugeni na nadhani ugeni huu hapa makao makuu ni kama mahala pa kukutania kutokana na mazingira tunayofahamu ya chama chetu kilivyo, kwamba hapa kushoto kwangu ninaye Nabii Sanga, Nabii Sanga kutoka Kibaha, kanisa la Power of God Family Ministry, ambaye amekuja hapa kutoa sadaka yake ya chakula. Na kwa maelezo niliyopata awali kwamba watatoa sadaka ya chakula kwa wanachama wenye ulemavu 250. Lakini eneo hili kukusanyika watu 250 kwa wakati mmoja kidogo inakuwa ni shida. Kwa hiyo baada ya kutafakari kwa kina, tumeona kwamba sadaka hii itatolewa kwa muda wa siku mbili. Itatolewa leo na kesho. Kwa leo, wilaya ambazo zitahusika kupewa sadaka hii ya chakula ni wilaya ya Temeke, wilaya ya Ilala na wilaya ya Kinondoni. Wanachama 150 leo. Kesho wanachama 100 watatoka manispaa ya Ubungo na manispaa ya Kigamboni. Kwa hiyo leo Nabii Sanga atatoa sadaka ya kilo 20 20 kwa kila mwanachama. Lakini pia wakati nazungumza naye kule ndani, anasema huu ni mwanzo tu. Huu ni mwanzo tu, na anaomba aendelee kushirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba anatatua changamoto zinazotukabili sisi watu wenye ulemavu.
Karibu sana, karibu sana.
Na amesema kwamba pamoja na leo kutoa sadaka ya kilo 20 20, baada ya hapa anasema anajua kwamba pia watu wenye ulemavu tunayo mahitaji mengine ikiwepo na suala la malazi. Kwa hiyo pia anakusudia baada ya kutoa chakula hiki, anakusudia tena kutoa vitanda pamoja na magodoro 250. Kwa hiyo hapo ni kuanzia tu, lakini anarudia tena kusema kwamba mahitaji anafahamu yako mengi, na kwa kadri ya uwezo wake aliojaliwa na Mwenyezi Mungu, basi ataangalia kero nyingine, matatizo mengine, changamoto nyingine, ili aweze kutusaidia kuondokana na hizo changamoto. Na imani yetu sisi wengine inatuambia kwamba yule asiyekuwa na uwezo anatakiwa asaidiwe na yule aliye na uwezo. Sio mtu asiyekuwa na uwezo aende kwa mwenye uwezo, kwa maana ya tajiri, aende akamuombe. Lakini kwa bahati mbaya ambacho kimekuwa kikifanyika ni sisi watu wenye ulemavu, kuanzia viongozi mpaka wanachama, tunawafuata matajiri wenye uwezo, tunawafuata viongozi wenye uwezo kwenda kuwalilia shida zetu, lakini mwisho wa siku tunatoka patupu, hakuna tunachokiambulia. Lakini sasa nabii hatukumtafuta sisi, kaja yeye mwenyewe, Mungu ndio kamleta yeye mwenyewe kwa imani yake. Sasa nimemwambia kwamba Mungu aendelee kumuongoza, na kwa hiki ambacho atakuwa anakitoa leo na atakachokuwa anaendelea kukitoa kwa watu wenye ulemavu, Aone kwamba sio kwamba anapoteza, isipokuwa anaongeza na Mungu atamzidishia zaidi. Na kikubwa nimwambia, sisi kama watu wenye ulemavu hatuna cha kumlipa, lakini sisi tutakachomlipa yeye ni kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kwamba dua ina nguvu zaidi kuliko kitu kingine chochote, kuliko pesa. Na yeye pia amesema kilichomsukuma sio kwa sababu ya pesa, isipokuwa kilichomsukuma kuja kwetu ni upendo wake kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mimi na nyinyi tuendelee kumuombea Nabii Sanga, Mungu aendelee kumzidishia, amzidishie imani, amzidishie upendo kwetu sisi, aendelee kushikamana na sisi, aendelee kutushikana na sisi, tuendelee kuwa naye pamoja ili na sisi tumshikamanie yeye ili mambo yetu yaweze kwenda mbele. Kwa hiyo mimi namalizia tu kwa kusema hili ndio la msingi. Tupokee hiki anachotupa, na mimi nasema ni kikubwa sana. Yaani mtu kukupa kilo 20 za mchele kwa wakati huu, hali ngumu hii iliyopo, korona iliyoingia hii, watu wenye ulemavu tunatayataya, hatuna pesa, hatuna mashiko, hali imekuwa nzito. Mtu leo kukupa kilo 20 za mchele, basi huyo kwa kweli mwangalie kwa macho manne kama sio mawili uliopewa na Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya kusema haya, nimkaribishe sasa Nabii Sanga na yeye aweze kuzungumza nanyi kwa kile ambacho atakuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Nabii Sanga, karibu.
Mimi sitakuwa na mengi zaidi ya kuweza kuongezea. Nilikuwa kwenye maombi ya siku 7, lakini siku ya 3 nikawaona watu wenye ulemavu wanapita. Mungu akaniambia kwamba nenda akafanye ushirika na hawa watu. Kwa hiyo baada ya hapo akaniagiza yeye niwetee chakula. Ninaamini katika upendo wa Mungu, na upendo ndio dini iliyo kuu. Mtu yoyote akisema ana dini na kama hana upendo, huyo hana Mungu. Ninawapenda sana sana sana. Ushirika wa Mungu aliyenituma na nyinyi hautaishia hapa. Mtazidi kuona zaidi na zaidi na zaidi. Mimi na nyinyi ni kitu kimoja, na Mungu wetu ni mmoja. Aliyekuumba wewe ndiye aliyeniumba mimi hapa, wala hajatutofautisha. Sisi wote tuko sawa kabisa, ila amekufanya wewe hivyo kupima upendo kwa wale ambao wanatembea. Kwa Mungu atupenda sana wote. Sina mengi zaidi ya hayo tu, tungeenda kwenye tukio zaidi ya kugawa chakula.
If I can say thank you million times, I cannot finish, I cannot finish. If I can say thank you million times, I cannot finish, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kurusumu Maulidi.
Una umri gani?
Mimi na miaka 65. Mimi kwa kweli cha kwanza natoa shukurani. Mungu awabariki sana. Mungu awazidishieni. Mlipotoa Mungu awazidishieni. Kwa kweli na faraja kubwa sana kuona hii kanisa inatujali sisi watu wenye ulemavu. Sisi watu wenye ulemavu ni watu tuna shida sana. Mna matajiri wengi humu Dar es Salaam, lakini hawatukumbuki, hawatujali. Lakini kwa hii kanisa kwa kweli nashukuru Mungu iendelee kutubeba, Yaendelee kutulea. Walemavu pa kulala shida, walemavu vya kulalia shida, walemavu hatuna mitaji, basi limradi. Lakini tunashukuru hii kanisa na imani itatuokoa maisha yetu.
Amina. Mungu akubariki sana na hongera sana.
Amina, amina, asante.
Shikamoo. Amefurahi.
Marahaba, habari?
Amefurahi sana.
Nimefurahi eh. Asante.
Ni nani?
Naitwa Caroline.
Unaishi wapi?
Naishi Yombo.
Hongera sana kwa zawadi ambayo umeweza kupokea siku ya leo.
Nashukuru sana kwa nabii kutukumbuka.
Amina. Una neno gani la kuzungumza?
Nashukuru, nasema asante kwa nabii. Endelee kutukumbuka tena na tena. Asante, nashukuru.
Baba, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Jina lako ni nani?
Mimi jina naitwa Frank Simon Mwabulanga.
Siku ya leo umeweza kupokea zawadi ya chakula kutoka katika huduma ya Power of God Family Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Na ungependa kuzungumza neno gani?
Hii inadhihirisha kutimiza lile agizo la Mungu kuwa dini ya kweli ni kuwajali wale wenye matatizo. Na akiwa kama nabii naye ametimiza hilo agizo. Na naamini kwa kupitia utumishi huu, naamini Mungu atazidi kumbariki na huduma yake itazidi kwenda mbele, kwa sababu usipofanya hivi watu watamjuaje Mungu kwa kupitia huduma hii? Wanavutwa kwa maneno na vitendo. Maneno matupu bila vitendo ni bure. Sasa yeye amefanya vitu vili kwa pamoja. Kwa hiyo kwa kupitia hii tendo hili ni tendo ambalo linaleta baraka sana katika huduma hii, na naamini itazidi kwenda mbele na Mungu atazidi kumbariki pamoja na utumishi alionao. Mungu hana upendeleo, ni kwa ajili ya wote. Endapo kama Mungu amekubariki kwa njia moja au nyingine, kidogo ulicho nacho, basi ni vizuri na wewe usaidie wale ambao ni wahitaji. Kwa mfano huu, kwa sababu bila kufanya hivyo utakuwa hujatimiza lile agizo la Mungu. Naamini kwa kupitia mfano huu wengine watajifunza.
Asante sana, Mungu akubariki na tukutakia siku njema.
Amina.
Jina lako ni nani?
Zainabu.
Zainabu, una umri gani?
18.
Miaka 18. Unasoma? Hausomi? Haujawahi kusoma kabisa?
Nimewahi.
Au umesoma?
Shule ya msingi yani.
Umemaliza shule ya msingi mpaka darasa la ngapi? Unaishi wapi?
Bunju.
Hongera sana kwa zawadi.
Asante.
Na Bunju unaishi na nani?
Mama na baba mlezi.
Umefurahi sana leo umeweza kupata zawadi. Hongera sana.
Aya, asante.
Na ungependa kusema kitu gani?
Nashukuru kwa kunipa zawadi hii. Mungu awabariki. Aya, asante.
Jina langu naitwa Albertina Roman Mbaji.
Hongera sana kwa zawadi.
Asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa kanisa hili mliojitolea kutupa watu wenye ulemavu chakula hiki. Kwanza Mungu awabariki sana, kwa maana kwamba hatukuamini kwamba tutapata kitu kama hichi. Yaani leo tumeona kitu miujiza katika hili kanisa, pale alikopungukiwa na Mungu atakwenda kuvijaza 7 mara 70. Kwanza tunatoa shukrani zetu kwa wilaya zote tatu, Kinondoni, Ilala na Temeke. Tunasema asante sana. Na nyinyi ambao mnausali kanisa lile, tunawaombeni kwa Mungu, Mungu aweze kuwafunua katika kila jambo. Sio nabii tu nyinyi aliyetoa, hata na nyinyi pia mnaosali katika kanisa lile, na nyinyi pia mje kuwa kama nabii kuja kuwasaidia watu kama sisi, watu wenye ulemavu katika maisha yetu. Amina.
Sasa jamani, tunashukuru kwamba zoezi letu limekwenda vizuri kwa manispaa ya Ilala, Kinondoni na Temeke. Kama tulivyosema, zoezi la watu wanachama 150 tumelihitimisha muda huu, lakini kesho zoezi litakamilika kwa wanachama wa manispaa za Ubungo na Kigamboni, wanachama 100. Kikawaida mtu anapokukirimu unatakiwa utoe neno la shukrani. Mpoki, karibu.
Asante sana na wasalimu wote.
Katika jina la Yesu. Ninatoa shukrani zangu kwa mchungaji kwa sababu amefanya tendo ambalo yani ni tendo la muujiza. Ametumia lile neno ambalo hata wanafunzi walikuwa wanamuuliza Yesu, wanasema ni nani aliyetenda dhambi kati ya mlemavu huyu au wazazi wake? Lakini Yesu akamjibu, hakuna hata aliyetenda dhambi isipokuwa utukufu wa Mungu unadhihirishwa ndani ya huyu mlemavu. Kwa hiyo mchungaji ameona utukufu wa Mungu uko ndani yetu, ndio maana ameamua kujitoa. Kwa hiyo mchungaji, tunakushukuru, yani Mungu akuzidishie mara dufu. Hapo ulipopapunguza, Mungu azidishe mara dufu. Kwa hiyo hilo ndio neno ambalo mchungaji nilikuwa nalitoa kwako. Nashukuru sana wenzangu. Asante.
Naitwa ndugu Musa Kipambe, ni mwanzilishi wa chama cha walemavu CHAWATA toka mwaka 1969. Ndio tulianzisha hiki chama. Kwanza natoa shukrani kwa kabisa kwa mchungaji na timu yote ya wachungaji kwamba wana moyo wa kutoa bwana kwa watu wenye ulemavu kama sisi. Hili ni kitendo, sema kweli, kutoa ni moyo, sio utajiri. Lakini wameona kwamba sisi tuna mahitaji mengi ya kuweza kusaidiwa. Lakini hiki tulichokipata, Mungu awabariki. Sina mengi ya zaidi ya kuweza kuzungumza, na shukrani na waendee kwa Mwenyezi Mungu. Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Shalom. Shalom. Tunamshukuru Mungu sana kwa niaba ya uongozi Chama cha Walemavu Tanzania, tukiwa hapa makao makuu yetu. Tunawashukuru sana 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 watumishi wa Mungu mliojitoa. Si kwamba nyinyi mamilionea, lakini mmetii lile agizo la Bwana Yesu, anasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Na ukiangalia nyuma ya t-shirt zenu mmeweka mstari wa Biblia ambao umewasukuma kuja kufanya hii kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Karibuni sana, hapa ndio kwetu siku zote. Asanteni sana.
Narudisha maiki sasa kwa Nabii Sanga. Yeye akishazungumza itakuwa ametufungia shughuli yetu. Nabii, karibu.
Mimi na mshukuru Mungu kwa kufanikisha jambo ambalo kama kusudia kulitenda siku ya leo. Kwa utukufu na heshima na adhama yote imrudie Mungu mhusika mwenyewe. Maana hakuna mwanadamu awezaye kutenda jema isipokuwa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo hili jambo kila mmoja kwenye ufahamu wake akajue kwamba aliyetoa chakula hichi sio mwanadamu bali ni Mungu. Kwa kila mmoja ampe utukufu Mungu mwenye enzi yote katika jina la Yesu Kristo. Mungu anawapenda na mimi nawapenda pia. Najua kwa wale wengine tunaona wengine, na sababu kesho nakuwepo tena hapa vile vile. Kama nilivyosema, huu ni mwanzo, lakini nazidi kujenga urafiki na nyinyi kwa lengo la kuwasaidia hapa na pale. Haya. Shalom.
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, kama ambavyo umeweza kuona siku ya leo hapa Buguruni katika chama cha walemavu, makao makuu ya chama cha walemavu nchini Tanzania, na tumeweza kuona mengi ya baraka, tumejifunza mengi namna ambavyo Mungu neno ameweza kugusa walemavu katika taifa letu hili, na amegusa walemavu katika mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya tatu siku ya leo, ambayo ni wilaya ya Ilala, wilaya ya Temeke pamoja na wilaya ya Kinondoni. Kwa siku ya leo hatuna la zaidi ya kumtukuza yeye Mungu neno kwa namna ambavyo ameonyesha uweza wake mahali hapa. Asante sana na fuatana nasi utazidi kuona mengi ya baraka.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.